Anko T bwana amcharura Dudu Baya. Bwana Anko T bwana aingia anga za Dudu Baya. Anko T bwana ameingia sehemu ambayo tunaweza tukasema sasa hivi ameingia kichaka sicho. Yaani kama ni choo basi ameingia kile choo cha kike ambacho wanawake wenyewe wakiingia huwa wanachutama. Sasa Anko T bwana this time ameakanyaga ama ameatimba kwa Dudu Baya. Tunakumbuka bwana ama tunatambua kwamba kwa Anko T bwana alikuwa na bifu na Gigy Money, na hapo katikati lilikuwa bifu lao bwana limepotea kidogo, lakini this time bwana Anko T amemvaa ama amemwingia mazima Dudu Baya. Sasa kwa kile kitu ambacho Anko T amekifanya ama kitu ambacho Anko T yeye amekizungumza, kiukweli Dudu Baya hakijampendeza, na sasa hivi imefikia stage mpaka Dudu Baya na yeye ameamua kuongea. Kama tunavyomtambua bwana Konki sio mtu wa kuficha ficha vitu ama sio mtu wa kukaa na kitu. Yeye anaposikia kitu chochote huwa anafunguka ama anaongea moja kwa moja. Kwa hiyo mambo yako ni mengi sana ambayo sasa hivi yanaendelea baina ya bifu la watu hawa wawili, na niko hapa leo hii kukusanua ama kukwambia ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka Dudu Baya na yeye amefikia stage ya kuongea vitu ambavyo sio vizuri kwa upande wa Anko T. Sasa kabla sijakusanua ama sijakwambia ni kitu gani ambacho Dudu Baya amekiongea, kama bado haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, share, comment na like vile vile. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Yes, tunatambua bwana kwamba kwa nowadays bwana Anko T amekuwa ni mtu ambaye ana ushawishi ama ni mtu ambaye ana muonekano ama ana uwezo wa kufanya kitu na kila mtu akakaa akamsikiliza na kila mtu akakaa akamwangalia yeye. Kwa hiyo iko kitu bwana kimemfanya Anko T ameingia anga za Dudu Baya, na hiyo yote ni kwa sababu tu inasemekana bwana yeye binafsi ameongelea masuala ambayo Dudu alikuwa amepitia huko nyuma, na hii yote ni kwa sababu Dudu Baya bwana alikuwa ni msanii, lakini msanii ambaye sasa hivi hana ama hakuwa na mafanikio makubwa kiasi kwamba akawa anatamba mpaka miaka hii ya karibu. Kwa hiyo Dudu kama Dudu yeye amekuja na yeye kuongelea swala hili na ameongea kwake kama anavyojua yeye. Kama tunavyomjua bwana Konki sio mtu wa kufunga funga ama sio mtu wa kunyamazia kitu. Kwa hiyo amezungumza ama ameongea mambo ambayo kiukweli binafsi yake yeye amehisi kama yamefurahishwa nayo ama amehisi kama vile yatamridhisha moyoni mwake, kwa sababu Anko T bwana amezingua. Kwa hiyo mambo sasa hivi yako ya moto kama hivyo, na issue ya Anko T bwana Dudu Baya iko hot na iko trending sana sasa hivi kwenye social media zote bwana. So nikukumbushe bwana, hii ni Bongo Side. Kama haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, kwa sababu sisi tuko hapa kukupatia update zote ambazo zinatokea huko mitandaoni na kila kitu ambacho kinaendelea huko mitandaoni. See you till next time.